Mi kwanza nakushukuru sana wewe pamoja na kabineti nzima JKT Suma. Kiukweli mmeonyesha uzalendo wa hali ya juu. Mmeonyesha uzalendo kwanza kwa taifa, lakini pili mmefungua milango. Kuna watu wanaamini viatu vya JKT Suma sio kwa ajili ya wananchi, wanaamini ni kwa ajili ya wanajeshi tu wa JKT Suma. Milango ya JKT Suma iko wazi, iko wazi kabisa. JKT Suma ni moja kati ya familia ya jamii ya Watanzania, na ndio maana unakuta hata product zao zinakidhi mahitaji ya Watanzania na ni za kizalendo kwa taifa letu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kukushukuru sana, na nimeona kuna weredi mkubwa kwenu kwa sababu mmeliangalia ili hamja kurupuka, kwa sababu wakati tunatembea kule vijijini unamkuta mtoto kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba hajavaa kiatu, ana sare lakini kiatu hakitambui na mpaka miguu imeachia. Lakini ukija huku mjini mtoto wetu akienda shule akirudi ile likizo ya mwezi wa pili ile, anarudi na kiatu kipya, anarudi na kiatu kipya. Na kile kiatu alichokiacha nyumbani sio kwamba ataendelea kukitumia, inawezekana ndio mpaka kinaoza. Sifa ya kwanza ya sanaa, unapokuwa msanii, kioo cha jamii, lazima uwe mbunifu kwa kurudisha kwa wale wanaonunua aidha kazi zako, aidha kwa wale wanaokusifia, au aidha ukitaka kuendelea kuwepo midomoni mwao, lazima uhakikishe kwamba hata kama una basi kuwa karibu nao wateja wako. Kwa hiyo mimi nishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, lakini vile vile serikali hii inatupa fursa leo. Mimi ningekaa wapi hapa JKT Suma hii? Ningekaa wapi? Lakini leo hapa niko na bwana mkubwa hapa. Hiyo yote ni kwa sababu ya dhamira, nchi hii inajengwa tukiwa kitu kimoja. Kwa hiyo nishukuru sana JKT Suma na niwaombe wa Tanzania, na sisi kama Mama Ongea na Mwanao kwenye kampeni ya Samia Nivishe Kiatu, tuna wadau wanataka kutununulia viatu. Tumesema kama unataka kutununulia viatu, pea 200, pea 1000, pea 5000, tutatoa aidha akaunti ya JKT Suma, aidha mawasiliano ya JKT Suma moja kwa moja. Sisi tu tunakuja kuchukua mzigo nyumbani kwetu JKT Suma. Kwa hiyo tumedhamiria kuzunguka nchi nzima. Tumedhamiria tukiwa na JKT Suma tutawavesha kiatu watoto cha kudumu zaidi ya miaka miwili, atakaa nacho. Atakaa nacho. Na nyinyi wenyewe mtakiona kiatu hiki. Lakini pili, tunatengeneza bondi kati ya mwananchi na serikali yake. Tunatengeneza bondi, narudia hapo. Unapompa mtoto kiatu, mzazi hakuwa maana katika sare ya shule ya mtoto, katika sare ya shule ya mtoto kitu adimu sana ni kiatu. Shati bei nyepesi tu, kiatu kidogo kina tatizo, kina mushkeli. Kwa hiyo tunaamini tutapoenda kumvesha mtoto huyu kiatu hiki, tunaamini tunampa baba bondi hata kubali. Maana hatutaweza kurudi tena tuseme kila mwaka nchi nzima. Tunampa baba jukumu la kununua kiatu baada ya kiatu hichi kufanyaje? Kuisha. Lakini vile vile tunaipa bondi kati ya jamii na serikali, lakini tunawaambia kwamba hata huko vijijini wadau wa bunge au wapewa misaada makampuni makubwa waje JKT Suma kuchukua kiatu kwa mfumo mzuri na kiatu chenye kuaminika kwenye kusaidiana. Tumekuwa tunasaidiana kwenye vitu vya burudani tu, lakini kurudisha kwenye jamii yetu. Na kuna watu wametoka huko huko vijijini, leo ni watu wakubwa, lakini wamesahau kwamba kule kijijini kuna wahitaji. Kwa hiyo mimi nishukuru na nishukuru sana management yote, uongozi wote wa JKT Suma. Na ninasema nyumbani kumenoga, JKT Suma kumenoga. Na niwaombe Watanzania, JKT Suma ni sehemu rafiki, ni sehemu rafiki ya mwananchi. Unapopita pale nakuja kuchunguza, kuna bidhaa zao nyingi, kuna vitu vingi, wanakata mpaka mainsurance mani, kuna vitu vingi. Hiki ni kiatu tu leo, kesho kuna tukakutana kwenye mambo mengine. Kwa hiyo nikushukuru sana mheshimiwa hapa, nakushukuru sana, umeonyesha uzalendo wa hali ya juu, we pamoja na management yako mmeonyesha uwezo wa juu, lakini mmetufungulia milango na kuwafungulia milango wa Tanzania wengine kujua kwamba JKT Suma ni rafiki na kwa kila Mtanzania, lakini kujua kwamba yule mtoto wa kijijini na nyie nayo shida zao zinawagusa. Kwa hiyo tunawaahidi viatu hivi tutawavesha wenyewe watoto kwa mikono yetu. Tunawaahidi viatu hivi havitakuwa ulanguzi. Manake unaweza kuviacha viatu hivi watu wakabeba wakajitafutia wenyewe watu wa kuwapa. Sisi kama Mama Ongea na Mwanao tumesema hatuendi kukabidhi kwa mwalimu mkuu wala kwa mwalimu, tunaenda kumvesha mtoto aondoke na kiatu chake kwenda nacho nyumbani cha JKT Suma. Kwa hiyo temu ya kwanza tunaianza, tulishafanya Tabora, tukaja Kibiti, lakini kuna tatizo kusini, Lindi, Mtwara na vijiji vyake. Tumejipanga kwa vijiji, kila mkoa vijiji 6 6, na tutafika, maana ndio kazi tulioamua kuifanya, kumsaidia Mheshimiwa Rais, lakini vile vile kuangalia wenzetu wanachokitaka na mahitaji yao ili tuweze kupata wasomi. Inawezekana kule vijijini kule tunao watu kama bwana mkubwa hapa, lakini mazingira yanakuwa magumu sana kupata matajiri wapya, kupata wasomi wapya, kupata waandishi wapya, kupata kila kitu kipya. Mazingira wanayokutana nao, mtoto anatoka nyumbani yuko peku, kutoka nyumbani mpaka kufika shule labda ni kilomita 6, anatembea. Imagine kule kijijini kwetu anachomwa na mbigili, ndio nini inaitwa, ndio miba, ni mbigili. Akifika darasani zile stress za kurudi tena, anawaza atarudiji nyumbani, ana stress za kurudi. Wakati huo wewe huku unakunywa na kusaza, afu unaambia niondoke nipige tutu. Lakini kuna watu kule maskini ya Mungu wanahitaji hicho kiatu. Sisi tutafika, na tunaomba tu kuishukuru tena JKT Suma, uongozi wake na viongozi wote na mkuu wa JKT Suma, tunawashukuru sana na tumshukuru Mheshimiwa Rais, na tunaahidi kiatu cha Mama Samia kitafika kila kona kijijini na tutavalisha wenyewe. Tupo tayari na tuna dhamira, na kama kuna wengine wanahitaji kutubeba basi JKT Suma imefungua nini milango.
Hizi ndio kazi zetu, siku zote tunazifanya kwa uaminifu, na hiyo ndio tunu ambayo tunayo, kwa ubora, lakini kwa wakati. Ndio sifa kubwa ya jeshi. Mkikubaliana jambo kwa kipindi fulani linakuwa hivyo. Kwa hivyo tutaendelea kuunga mkono hizi juhudi kama ambavyo wenzetu wameonyesha, nanyi muwe mabalozi. Leo sio hapa tu, lakini kesho sehemu nyingine. SUMAJKT milango yake iko wazi. Tuendelea kushukuru uongozi kwa sababu ninyi waandishi wa habari hapa sio wageni. Mara zote mmekuwa mkikaribishwa kila panapokuwa na tukio, mmekuwa ni wenyeji mahali hapa. Kwa hivyo tunaupongeza huo ushirikiano ambao mmekuwa mkionyesha. Nami kwa niaba ya uongozi niwashukuru sana sana kwa kuitikia wito, kwa kufika, na kwa niaba hata ya kampuni ya viatu na bidhaa za ngozi tunashukuru kwa huo ushirikiano, kwa maana ya kwamba sasa tunakwenda kutekeleza majukumu ambayo tumekubaliana na hawa wadau wenzetu ili kijana wa Kitanzania akavae kiatu. Hilo ndo lengo ambalo limetuweka hapa. Kijana wa Kitanzania huko kijijini avae kiatu. Kwa hivyo tutaifanya kwa uaminifu mkubwa na tutafanikiwa. Nawashukuru kwa mara nyingine.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.